Kagera kwa sababu tunataka Tanzania na dunia ijue umuhimu wa eneo la Kagera katika mustakabali mpana wa uchumi wa Tanzania kwa ujumla, na katika Tanzania basi sisi kama Kagera tutanufaika pia, kwa sababu tunaamini kabisa kama nilivyosema, tunazo fursa zote au added advantage kwa maeneo mengi ya nchi hii, kwa maana ya kwamba ya uwepo wa nchi jirani zaidi ya nne, yani nchi ambazo tupakana nazo kwenye nne na nchi jirani mbili katika ukanda huu wa kaskazini magharibi. Kwa hiyo tunaamini kabisa uchumi wetu wa mkoa wa Kagera hatutoi mchango unaostahili kwa sasa. Kwa hiyo lengo la wiki hii ya Kagera ni kuibua fursa zilizoko Kagera ili tuweze kutoa mchango mpana kwa uchumi wa taifa letu tunapoelekea uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Sasa hilo wiki hii ya Kagera inakutanisha wadau mbalimbali, bobezi katika mambo ya uchumi, wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wa kada zote, ili tuweze kwa pamoja kuangalia jambo hili kwa upana yake na kutafuta njia ya kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua inayofuata ya uchumi. Kwa hiyo tutakuwa na wiki nzima. Kwa nini wiki nzima? Kwa sababu wiki nzima, kwa sababu fursa ziko nyingi. Ingeweza kuwa event ya siku moja, lakini event ya almost siku 7, tarehe 12 mpaka 17, almost siku 5 zile za kazi, kwa maana ya fursa ziko nyingi. Katika siku hizi 5 natarajia kwanza kutakuwa na maonyesho, one of the component, maonyesho ya taasisi mbalimbali na wafanya biashara mbalimbali kama vikundi au mmoja mmoja, ili waweze kuonyesha kazi au huduma wanazozitoa au kazi wanazozifanya. Viwanda, kuna Kagera Sugar hapa, kuna viwanda vya kahawa hapa, kuna viwanda vya vanilla, viwanda vya chai, na wale wana potential hiyo ya kukua katika mazao hasa. Na kwa hiyo moja wapo ni maonyesho ili watu waweze kuona hata pale hapo tulipo bado tuna hiyo potential, watu waione ili tuweze kuinyanyua kutoka hapo ilipo kwenda hatua ya mbele. Ni pia utakuwa na mjadala, kwa sababu nataka tuwajumuishe brains mbalimbali, akili mbalimbali, watu ambao wana theory, watu ambao wako practical, kwa pamoja tukae tuone kama hatujafanya vizuri, kwa nini hatujafanya vizuri, na tutafute njia ya pamoja kwenda kwenye kufanya vizuri zaidi. Hapa hapa tutakuwa tunaongelea theory, tunaita wataalamu sio ndani ya mkoa, tumechagua watu kutoka nje ya mkoa wa Kagera, na hasa wasema wale shuhuda wakati wamethubutu na wamefanya. Tatizo moja sisi tunalofanya hapa, mtu wa Kagera aliyoko hapa, inawezekana anaona tabu kwenda Uganda, anaona tabu kwenda Burundi, anaona shida tu, yani yuko humu mtu, lakini kumbe angetoka. Kwa mfano sasa hivi tunazo taarifa kwamba wanakuja Wanyarwanda wanafuata mchele Kahama. Sisi tunao mchele, sisi tunafanya biashara, wanahangaika ku struggle for market. Lakini anamwacha, anakuja mtu kutoka Rwanda, anapita all the way Rusumo, ana cross border, anaenda mpaka wapi? Kahama au Shinyanga au Tabora, hata utafuta mchele, anaanza kusafirisha hata sisi tu. Wakati kwa ni fursa kwetu sisi kuchukua hizo bidhaa kupeleka. Wanakuja wa Kongo hapa, wanafuata dagaa mpaka Muleba. Sasa jambo kama hilo tunaona si sawa. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua ya kubadilika. Tunabadilikaje? Kwa hiyo hii forum sasa itatuleta pamoja kuangalia fursa hizo. Lakini bahati nzuri ili kutambua hili tumewaalika mabalozi wote na wamethibitisha watakuwepo. Tarehe 12 tutakuwa na mabalozi wa nchi za Kongo, Rwanda, Uganda, Rwanda na Burundi minimum, ambao tunapakana nazo moja kwa moja. Kwa maana ya nini? Watakuja kutuelezea fursa zilizoko katika zile nchi ambazo sisi kama Watanzania, wana Kagera na Watanzania kwa ujumla tunaweza tukazi access. Sababu wenyewe wanakuja na Watanzania wenzetu wanajua kwamba hapa bana ukienda sehemu fulani bidhaa zinahitajika kwa wingi. Tushai kufanya kidogo kidogo katika mamlaka, labda tumeenda tumekaa na balozi wa Tanzania nchini Rwanda, tukakaa naye pale Rusumo. Kwa tukafocus na wale wafanyabiashara wa Rusumo tu pale. Lakini tunaona hapana, haitoshi. Hizi fursa ni za Watanzania kutumia uwepo wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ni component ya pili ya lakini tatu, tutakuwa na fursa ya kutembelea sasa maeneo tengefu kwa ajili ya fursa za kiuchumi. Kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kilimo, maeneo ambayo yanafikiriwa kwa maeneo ya ufugaji, maeneo yanafikiriwa kwa maeneo ya utalii na huduma za kitalii, kwa mfano majengo mahoteli ya kisasa au campsite, ili au wadau waweze kuyaona na waweze kuona hatua gani wanaweza kuzichukua kuyabadilisha kutoka hali iliyoko sasa ili yawe na tija kubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni wiki nzima. Kwa hiyo ili tuweze kuwatesa. Lakini katika hizo wiki huko ndani katika midahalo hiyo kuna siku tumetenga mada mbalimbali ambazo zinahusiana focus na focus ya hali halisi iliyoko Kagera. Kuna mada inayohusu swala zima la biashara za mpakani. Kwa nilivyosema tunapakana mipaka hapa mitatu mpaka minne mipaka. Lakini hatuko very active. Kutakuwa na mada inajitegemea kuhusu swala zima la mpaka.
Ya biashara za mpakani. Tumeongelea swala la kilimo kwamba fursa za kilimo hapa tuna swala, hatuna tatizo la mvua, maji yapo, tuna maziwa hapa sio chini ya 14 katika mkoa wa Kagera. Apart from ziwa Victoria, maziwa madogo madogo, ukienda Kyerwa pale maziwa sio chini ya maziwa 5, 6, 7 ambayo yanaweza kutumika kwenye shughuli za umwagiliaji. Mito mikubwa ambayo mto Kagera huu una maji yanaweza kumwaga ziwa Victoria, unatumia labda na taasisi moja tu, Kagera Sugar ndio inayotumia effectively. Kwa sababu natumia tu 1% ya maji. Unaona? Kwa hiyo ni fursa kubwa ya mito mikubwa iliyopo katika mkoa wa Kagera ambayo inaweza tukaibadilisha tukafanya kilimo chenye tija na kutoa mustakabali mwema kwa taifa. Tutakuwa na component ya kuzungumzia kilimo. Kama nilivyosema, sisi tunatoa 50% ya kahawa ya Tanzania, lakini na tunaweza tukatoa tukafanya vizuri zaidi. Kwa nataka tuone ile data tulionayo ya kahawa leo tunaweza tukaibadilisha vipi tukafikia kutoa. Sasa tunatoa kwa mfano mwaka jana kilo milioni 58 mwaka jana tulizalisha. Mwaka huu tunatarajia kuzalisha kilo milioni 52. Lakini tunaamini kabisa potential tulio nayo tukifanya mabadiliko kwenye kilimo chetu tunaweza tuka double au tukafanya triple ya uzalishaji. Kwa hiyo moja wapo ya ajenda katika hii wiki tutakuwa na siku tunaongelea kilimo na kilimo cha kahawa specifically. Ni vipi Kagera itoka kwenye kilimo cha uzalishaji wa kitani hizo 58,000 au 52 mwaka huu kwenda mara mbili au mara tatu zaidi katika kipindi cha muda.